Seche duto, seche duto.
Cheduto.
Nyasaye ber kendo mane e kite. Praise God.
Amen.
See, when we are taught something, we are supposed to remember, isn't it?
Tukifunzwa kitu tunapaswa kukumbuka.
Yeah, I'm glad you may take your seat in the precious presence of God.
Tunaweza keti katika uwepo wa Mungu,
Because God has given us the opportunity to be in the house of God.
kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuwa katika uwepo wake.
We have no choice but to enjoy.
Hatuna nafasi ingine ila tu kufurahia.
Somebody say, I will enjoy in the house of my Father.
Mtu aseme nitafurahia katika nyumba ya baba yangu.
You know, the Bible says that the serpent who has swallowed our riches will again vomit them.
Unajua Biblia inasema lile joka ambalo limemeza utajiri wetu litautapika.
When you read Job 20 verse 15, the Bible says, he has swallowed down riches and he shall vomit them up again.
Kitabu cha Ayubu kinasema ya kwamba amemeza utajiri na atautapika.
God shall cast them out of his belly.
Mungu atautoa kutoka kwa tumbo lake.
Hallelujah.
Haleluya.
So anyone who has swallowed your riches shall vomit them in the name of Jesus.
Kwa hivyo yeyote ambaye amemeza utajiri wako atautapika kwa jina la Yesu.
So don't be afraid, child of God.
Kwa hivyo usiogope, mtoto wa Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
I love the word of God, and this is the word which has brought us this far.
Napenda neno la Mungu na hili ndilo neno ambalo limetuleta umbali huu.
Without the word of God, we are nothing.
Bila neno la Mungu sisi sio kitu.
And without the word of God, there would be nothing.
Na bila neno la Mungu hakungekuwa na kitu.
For the Bible says that everything that was created
Kwa maana Biblia inasema kila kitu ambacho kiliumbwa
was not created without the word.
hakikuumbwa bila neno.
So everything you see around,
Kwa hivyo kila kitu ambacho unaona tu pia nawe
including yourself, was created by the word,
kiliumbwa kutumia neno, na ndani ya neno, na kwa neno.
and in the word, and for the word. And the word is Jesus, God with us.
Na hilo neno ndilo Mungu. Mungu pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Are you happy to be in the house of God?
Je, una furaha kuwa katika nyumba ya Mungu?
Are you happy to be in the presence of God?
Uko na furaha kuwa katika uwepo wa Mungu?
In the presence of God, there is the Spirit of God.
Katika uwepo wa Mungu kunayo Roho wa Mungu.
And the Bible says where the Spirit of God is, there is freedom.
Na Biblia inasema palipo na Roho wa Mungu kuko na uhuru.
Where the Spirit of God is, there is liberty.
Mahali kuna Roho wa Mungu kuko na kufunguliwa.
So today we are at liberty in the house of God.
Kwa hivyo tuko huru katika nyumba ya Mungu.
And we have no apologies.
Na hatuna kuomba radhi.
Tell somebody, I have no apology to be in the presence of my Father.
Ambia mtu hauombi radhi maana uko katika uwepo wa Mungu.
Because anyone who approaches the presence of their Father, they are bold and confident.
Kwa maana kila mmoja hajayo katika uwepo wa Mungu yuko na nguvu na ujasiri.
Hallelujah.
Haleluya.
So today and this hour, I want us to discuss something different.
Siku ya leo na hili saa anataka tujifunze kitu tofauti.
That God
Ya kwamba Mungu
will give you victory.
atakupatia ushindi.
There are verses we studied last week
Kuna vifungu ambavyo tulijifunza Jumapili iliyopita
in the book of Isaiah chapter 54.
kutoka kitabu cha Isaia 54.
Why we should not fear.
Kwa nini hatupaswi kuogopa?
God telling us to fear not
Mungu anatuambia tusiogope.
is not in vain.
Sio bure.
There is a cause.
Kuna sababu.
And God spared one verse for us for today.
Na Mungu akatuachia tu kifungu kimoja kwa siku ya leo.
And I want us to study it.
Na nataka tujifunze siku ya leo.
Because in God there is deliverance.
Kwa maana katika Mungu kuna kufunguliwa.
Tell your neighbor, God will deliver you
Ambia jirani yako Mungu atakukomboa
from your Enemies.
kutoka kwa adui zako.
I tell you, you shouldn't fear, because God will deliver you
Ninakwambia hupaswi kuogopa, kwa sababu Mungu atakukomboa
from all your enemies.
kutoka kwa adui zako wote.
Let this sink in your heart that God will deliver you from all your enemies.
Wacha hii ikaingie katika moyo wako ya kwamba Mungu atakukomboa kutoka kwa adui zako wote.
Tell your neighbor, God will deliver you
Ambia jirani yako Mungu atakukomboa
from all your enemies.
kutoka kwa adui zako wote.
God is in the plan
Mungu yuko katika mpango wa kukukomboa.
to deliver you. While your enemies are planning your defeat,
Wakati adui zako wanapopanga kushindwa kwako,
God is planning your deliverance.
Mungu anapanga kukukomboa.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, God is planning your deliverance.
Ambia jirani yako Mungu anapanga ukombozi wako.
I see God delivering you.
Naona Mungu akikukomboa.
I see God delivering everything that concerns you.
Naona Mungu akikomboa kila kitu ambacho kinaitanishwa na wewe.
I see God delivering your children.
Naona Mungu akikomboa watoto wako.
I see God doing things miraculously.
Naona Mungu akitenda mambo kimiujiza.
The enemy is working overtime,
Shetani anafanya kazi zaidi,
but that is not enough.
lakini hiyo haitoshi.
God already did it in advance.
Mungu alishamaliza kabla.
The victory that you are going to receive today,
Ule ushindi ambao utapokea siku ya leo,
God already gave it to you.
Mungu alishakupatia.
Somebody give God a praise.
Mtu apatie Mungu sifa,
Kwa sababu the victory that you await,
kwa sababu ule ushindi ambao unasubiria,
the deliverance that you expect
ule ukombozi ambao unatarajia
has already been released.
ushapeanwa tayari.
Tell your neighbor, it has been released.
Ambia jirani yako ushaachiliwa.
The solution to your problem has already been released.
Jawabu la shida lako lishaachiliwa.
The way out to your dilemma has already been released.
Njia yako ya kutoka katika tatizo lako imeachiliwa.
The answer to your questions has already been released.
Jawabu la swali lako limeshaachiliwa.
I pray that you be patient, because it is coming to you.
Naomba tuwe na uvumilivu, kwa sababu inakuja kwako.
You know, between being released and landing into your hands, there may be some space of time.
Unajua kuachiliwa na kufika kwako kunaweza kuwa tu na muda,
But I want to guarantee you today,
lakini ninataka kukuhakikishia siku ya leo,
God is going to breach that space.
Mungu atamaliza hiyo nafasi.
God is going to breach that delay.
Mungu atamaliza huko kucheleweshwa.
God is going to breach that dilemma.
Mungu atamaliza huo.
God is going to make a way.
Mungu atatengeneza njia.
God is going to make a bridge for you
Mungu atakutengenezea njia
so that you can cross over.
ndio ukaweze kuvuka.
Isaiah 54:15.
Isaia 54 mstari wa 15.
That will be our takeoff verse.
Huo ndio utakuwa mstari wetu.
Then we are going to land in Daniel chapter 5 and 6.
Alafu tutaenda kufika kwa Danieli,
And God is going to give us some revelation.
na Mungu atatupatia ufunuo.
God is going to give us some wisdom so that we can land safely.
Mungu atatupatia hekima ndio tukajifunze kwa
God is preparing your landing
Mungu anakuandalia kufika kwako
before your takeoff.
kabla haujatoka.
God is planning your arrival before your departure.
Mungu anapanga kufika kwako kabla haujaanza safari.
Nothing should worry you today.
Hakuna kitu cha kukushtua siku ya leo.
I tell you, you shouldn't be worried by anything.
Ninakwambia usishtuliwe na kitu chochote.
I don't see any reason for you to be worried.
Sioni sababu yoyote ya kukushtua.
Why? Because God is ahead of things.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mbele ya hayo mambo.
God is ahead of you.
Mungu yuko mbele yako.
God is ahead of situations.
Mungu yuko mbele ya matatizo yako.
Isaiah 54:15, the Bible says, any nation, somebody say, if any nation comes to fight you, it is not because I sent them. Whoever attacks you will go down in defeat.
Tazama, yamkini watakusanya, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Behold, they shall surely gather together, but not by me. Whoever shall gather together against you shall fall for your sake.
Wale wote ambao watakaokusanyika kinyume na wewe wataanguka kwa ajili yako.
All your enemies who rise to fight you
Adui zako wote, wale ambao wanasimama kukupiga vita,
will fall for your sake
wataanguka kwa ajili yako,
in the name of the Lord Jesus.
kwa jina la Yesu.
Thus says the Lord.
Hivyo ndivyo Bwana anavyosema.
Somebody say, thus says the Lord.
Mtu aseme hivyo ndivyo Bwana anavyosema.
God has already spoken.
Mungu ashanena tayari.
Spoken that he will give you victory.
Ameshasema atakupatia ushindi.
Spoken that he will defeat your enemies.
Amesema ya kwamba atashinda adui zako.
So I don't know why you are worried so much about who is standing on the right hand.
Kwa hivyo sijui ni kwa nini uko tu na hamaki kwa yule ambaye amesimama kwa mkono wako wa kuume.
I don't know why you're so much worried about who is standing on the right hand side.
Sijui kwa nini unafadhaika kwa aliyesimama mkono wako wa kulia.
I don't know why you are so much worried about who is standing before you.
Sijui kwa nini unafadhaika ni kwa yule ambaye amesimama mbele yako.
I don't know why you're so much afraid of who is standing behind you.
Sijui ni kwa nini unaogopa aliye nyuma yako.
God already has surrounded you.
Mungu tayari ameshakuzunguka
And he has given commission to an angel.
na amepatia amri kwa malaika.
And the purpose of the angel of God
Na kazi ya huyo malaika wa Mungu,
who encamps around the righteous man
yule ambaye yuko katika watu watakatifu, ni mmoja,
is one, and it is to deliver them from their trouble.
na ni kuwakomboa kutoka kwa shida zao.
The purpose of encamping of the angel of God
Sababu ya huyo malaika kuwa nasi
is to deliver you from trouble.
ni kukukomboa kutoka kwa shida.
That is the angel which accompanied Daniel in the den of lions.
Huyo ndiye malaika ambaye alienda na Danieli katika tundu la simba.
In the morning, we touched that story briefly,
Asubuhi tulijifunza hiyo historia kwa kifupi,
but in the area of prayer,
lakini katika nafasi ya maombi.
right now, I want us to touch it more
Wakati huo nataka tuiguze zaidi,
to see how God delivers his people
tuone jinsi Mungu huwa anakomboa watu wake kutoka kwa shida.
from trouble. Hallelujah.
Haleluya.
I will read the last portion.
Atasoma kifungu cha mwisho.
Verse number 18, the Bible says, Daniel delivered by God. I want you to put your name where the name Daniel is. Julius, delivered by God. Verse number 16 of chapter 6 of Daniel. Then the king commanded, and they brought Daniel and cast him into the den of lions. Now the king spoke and said unto Daniel, you are God. Somebody say, you are God.
Mtu aseme Mungu wako.
Can you say it like you believe it?
Sema kama mtu ambaye anaamini.
You are God,
Mungu wako,
whom you serve continually.
yule ambaye unatumikia kwa mfululizo,
He will deliver you.
atakukomboa.
And I say, or rather repeat these words of God.
Na ninasema yule ambaye anarudia haya maneno, Mungu wako,
You are God, whom you serve continually, will deliver you.
yule ambaye unatumikia kwa mfululizo, atakukomboa.
Let me reveal this to you.
Wacha nikufunulie hili kwako.
How will God deliver those who serve him continually?
Ni aje Mungu atakomboa watu ambao wanamtumikia kwa mfululizo?
How will God deliver them?
Ni kwa njia gani Mungu atawakomboa?
How many times will God deliver those who serve him continually?
Ni mara ngapi Mungu atakomboa wale ambao wanamtumikia kila wakati?
The answer is
Jibu lake ni
continually he will deliver them.
kila wakati atawakomboa.
Those who serve God continually
Wale wanamtumikia Mungu kila wakati
will be delivered By God continually.
Watakombolewa na Mungu kila wakati.
These are the words of King Darius unto Daniel.
Haya ndiyo maneno ya Mfalme Dario kwa Danieli.
Verse 17, and a stone was brought and laid upon the mouth of the den, and the king sealed it with his own signet and with the signet of his lords, that the purpose might not be changed concerning Daniel. Then the king went to his palace and passed the night fasting. Neither were instruments of music brought before him, and his sleep went from him. Then the king arose very early in the morning and went in haste unto the den of lions. And when he came to the den, he cried with a lamentable voice unto Daniel. And the king spoke and said to Daniel, O Daniel, servant of the living God, is your God whom you serve continually able to deliver you from the lions? Verse 21, then said Daniel unto the king, O king, live forever. My God has sent his angel. Somebody say, my God has sent his angel
Mtu aseme Mungu wangu ametuma malaika
and has shut the lions' mouths, that they have not hurt me.
na amefumba vinywa vya simba, ya kwamba hawajaniumiza.
For as much as before him innocency was found in me,
Na kama vile nimeonekana kuwa sina matatizo,
and also before you, O king, have I done no hurt.
na hata mbele zako mfalme nimefanya nini?
Then was the king exceedingly glad for him and commanded that they should take Daniel up out of the den. So Daniel was taken up out of the den, and no manner of hurt was found upon him, because he believed in his God. And the king commanded, and they brought those men which had accused Daniel, and they cast them into the den of lions, them, their children, and their wives. And the lions had the mastery of them and broke all their bones in pieces, or ever they came unto the bottom of the den. You can read just the last verse, verse 24. Hallelujah.
Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshitaki Danieli na kuwatupa katika tundu la simba, na wao watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashika wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's how deliverance came to Daniel.
Hivyo ndivyo ukombozi ulimkujia Danieli.
Daniel was lifted out of the den alive.
Danieli alitolewa katika tundu akiwa hai.
But those who accused him,
Lakini wale waliomshutumu
together with their wives and their children, were cast into the same den.
pamoja na wake zao na watoto wao walirushwa katika hilo tundu.
And the Bible says, the lions caught them in the air
Na Biblia inasema simba waliwakamata wakiwa hewani
before they could land.
kabla hawajafika chini.
And that is how God is going to do unto your enemies.
Na hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya kwa adui zako.
Any nation, any nation, somebody say any nation that comes to fight you,
Kila taifa, kila taifa ile ambayo inakuja kukupiga vita,
it is not because God has sent them.
sio kwa sababu Mungu amewatuma.
They will come.
Watakuja,
They will gather together,
watajikusanya pamoja,
but only to be destroyed.
lakini tu wataharibiwa.
So, child of God, I am here to encourage you.
Kwa hivyo mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, niko hapa kukutia nguvu.
I am here to bring you the news that don't worry too much on how many they are
Niko hapa kukuletea habari. Kwa hivyo wewe usijali ya kwamba ni wangapi hao adui,
who are rising up against you.
wale ambao wanasimama kinyume chako.
The Bible says they will surely gather.
Biblia inasema kwa kweli watajikusanya,
And I see them gathering even today.
na ninawaona wakijikusanya hata siku ya leo.
But not Because God sent them.
Lakini si kwa sababu ya kwamba Mungu amewatuma.
They send themselves.
Wamejituma.
The princes and the presidents
Wafalme na maprincess
who were maliwali, who were ruling together with Daniel,
na maliwali, wale ambao walikuwa wanaongoza pamoja na Danieli, walijituma.
sent themselves. They sent themselves to the king to tell him to establish a new law,
Walijituma kwa mfalme, wamwambie atengeneze sheria ingine,
to tell him to establish a new decree
wamwambie atengeneze amri ingine
that no man should bow to another god for 30 days.
ya kwamba mtu asimuinamie Mungu mwingine kwa siku 30.
Let me ask you, church, will you dare come to church when somebody has put a decree that anyone be seen coming here will be bound and cast into a den of lions?
Wacha nikuulize kanisa, wewe utaacha kuja kanisani ukisikia mtu ametoa amri ya kwamba atakayepatikana kanisani atarushwa kwa tundu la simba?
Do you know the answer?
Unajua jawabu?
I know some of you don't,
Najua wengine hawajui
because the situation has not happened.
kwa sababu hiyo hali haijafika.
A similar situation happened in 2019, 2020, and 2021.
Hiyo hali ilifanyika huko mwaka wa 2019 na 21 na 20,
And this was the time of COVID-19.
na huu ulikuwa ni wakati wa corona.
Hallelujah.
Haleluya.
COVID-19 came to shut up churches.
Corona ilikuja ili kufunga makanisa.
It was a weapon from hell.
Ilikuwa tu ni silaha kutoka jehanamu.
It came not because God had sent it.
Haikuja kwa sababu Mungu alikuwa ameituma.
But where is it today?
Lakini iko wapi siku ya leo?
I thank God because I never missed church.
Nashukuru Mungu kwa sababu sikukosa kanisa.
During the time of Corona,
Wakati huo wa corona
I never missed church.
hakukosa kanisa.
I used to go to church alone.
Alikuwa anaenda kanisani peke yake.
One day I remember the assistant chief
Siku moja wanakumbuka naibu wa chifu
coming to the church. He was a Muslim.
alikuja kwa kanisa, alikuwa Muislamu.
Somebody must have betrayed me
Mtu alikuwa ameshamsaliti
and told the sub-chief, you know, this pastor comes to church on Sunday.
na akaambia huyo chifu, unajua huyo mchungaji anaendanga kanisani kila Jumapili.
So one day he came.
Kwa hivyo siku moja alikuja
He knocked the door, but he did not wait for me to open it.
akabisha mlango, lakini hakusubiri kufunguliwa.
Maybe he thought he would find me preaching to a congregation.
Labda alidhania atapata akihubiria kongamano,
But woe unto him.
lakini ole wake,
He only found me with one brethren
alimpata tu yeye na ndugu mmoja,
who was coming to bring their tithe,
yule ambaye alikuwa analeta fungu,
because they knew I was in the church.
kwa sababu walijua yuko kanisani.
So when the sub-chief came in,
Kwa hivyo wakati naibu wa chifu alikuja,
I had already done with that brother,
alikuwa ashamaliza na huyo ndugu na alikuwa anaondoka.
and he was leaving. So he could not detain him from leaving.
Kwa hivyo angemzuia kutoka.
So the brethren went, and I was left behind with the sub-chief.
Huyo ndugu akaenda na akabaki na naibu wa chifu.
He was ashamed.
Aliaibika,
He was disgraced
aliaibishwa
because God abandoned his mission.
kwa sababu Mungu alitoa mipango yake.
He found me there, but he did not arrest me.
Alimpata pale, lakini hakumkamata.
Hallelujah.
Haleluya.
I wasn't afraid though,
Hakumuogopa
because I knew there's nothing he can do.
kwa sababu alijua hakuna kitu angemfanya.
I was alone worshiping God.
Alikuwa peke yake akiabudu Mungu wake.
And Corona was dictating that you keep distance.
Na korona ilikuwa inasema tu ukae peke yako.
So the entire church was mine.
Kwa hivyo kanisa lote lilikuwa lake.
The entire space was all mine.
Kwa hivyo nafasi yote kanisani ilikuwa yake.
So we had a chat and he left.
Kwa hivyo wakawa na mazungumzo na akatoka.
And I continued worshiping God.
Na akaendelea kumwabudu Mungu.
I continued worshiping and studying the word.
Akaendelea kumwabudu na kujifunza neno.
I used to record messages and share the same with brethren on WhatsApp.
Alikuwa ananakili maujumbe na anatuma kwa WhatsApp.
I don't know how many remember those days.
Hajui ni wangapi wanakumbuka hizo nyakati.
A lot of people were shaken by Corona.
Watu wengi walishtuliwa na korona,
But me, I wasn't shaken by Corona.
lakini mchungaji hakutingizwa na korona.
We also devised new means We started doing fellowships in the houses.
Tukaanza kufanya shirika katika nyumba.
I remember at one time we did, is it 3 or 4 services?
Anakumbuka siku moja tulifanya ibada 4.
We went for a fellowship at Imara Daima,
Tukaenda moja ambayo iko Imara,
and we came to Pipeline.
wakapita Pipeline,
Then after Pipeline, we went to Tasia.
na kutoka Pipeline wakaenda Tasia.
So we were working overtime.
Kwa hivyo walikuwa wanafanya kazi kila wakati na hawakuwa wanaogopa shetani,
And we were not afraid of the devil, because we knew that Satan can do nothing.
sababu walijua ibilisi angefanya tu.
The Bible says during such times of pestilence,
Biblia inasema wakati kama huo wa magonjwa,
1,000 will fall at our left hand side and 10,000 by our side.
watu 1000 wataanguka katika mkono wa kulia na 10,000 katika mkono wa kulia,
But the pestilence will not come near us.
lakini hizo magonjwa hazitakuja karibu nasi.
We used to watch statistics on television
Tulikuwa tunaangalia vile watu wanagonjeka kwa televisheni,
of how Corona has killed many people,
vile corona imeua watu wengi,
especially in America and Asia,
nchi zingine kama Amerika na Asia,
and also part of Europe,
na pia huko Europa,
in Spain, in Italy, and UK.
Spain, Italy na UK.
There were massive deaths.
Watu walikuwa wanakufa kwa wingi.
In America, they were talking about hundreds of thousands.
Amerika walikuwa wanaongelelea watu 1,000.
In China, they stopped counting
China waliacha tu kuhesabu
because the numbers were massive.
kwa sababu nambari ilikuwa kubwa.
But in Africa,
Lakini huko Afrika
God had given us strength.
Mungu alikuwa ametupatia nguvu.
In fact, they had predicted, walikuwa wamekisia that there will be extremely many deaths in Africa,
Walikuwa wamekisia kutakuwa na vifo vingi Afrika,
because they thought that Africa, we don't have measures, proper measures to protect ourselves.
kwa sababu walifikiria Afrika hatuna njia za kujizuia.
But God has given us unique genes.
Lakini Mungu ametupatia vidini vizuri.
In Africa, there were no many deaths reported.
Afrika hakukuwa na vifo vingi.
In fact, in many African countries, the presidents were forcing the presence of corona.
Katika nchi nyingi za Afrika
Marais walikuwa wanalazimisha.
marais walikuwa wanalazimisha uwepo wa corona.
Even in Kenya, our president was forcing.
Hata huku Kenya rais wetu alikuwa analazimisha.
They were forcing numbers.
Walikuwa wanalazimisha nambari.
Hallelujah.
Haleluya.
But I don't think those numbers were like they told us they were.
Na sidhani hizo nambari zilikuwa jinsi walivyokuwa wanatangaza.
They just wanted to be given relief.
Walikuwa wanataka tu misaada,
Then they would steal
alafu waziibe na wajipatie utajiri.
and enrich themselves. Do you remember the Corona billionaires?
Unakumbuka wale mabilionea wa corona?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
But what I mean to say is this.
Lakini ninachotaka kusema ndio hiki.
If you trust in God, just like Daniel, I will not read you the story.
Ukimwamini Mungu kama Danieli, sitasoma hiyo historia.
I believe you know the story.
Naamini unajua hiyo historia.
You can go and read it for yourself at home.
Unaweza enda ujisomee nyumbani.
But Daniel trusted in God.
Lakini Danieli akamwaminia Mungu.
He believed in God.
Aliamini Mungu.
He waited on God.
Alimgoja Mungu.
And while he trusted, believed, and waited,
Na akiendelea kumwamini na kumngoja
God came through for him.
Mungu alikuja kwake.
God sent an angel of deliverance
Mungu alituma malaika wa ukombozi
who delivered Daniel from the mouths of the lions.
ambaye alikomboa Danieli kutoka vinywa vya simba.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And because the same God of Daniel
Na kwa sababu tu huyo Mungu wa Danieli
is the God that we serve today, He will give us deliverance because He is the God of our deliverance.
ndiye Mungu ambaye tunaabudu siku ya leo, atatupatia ukombozi, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa ukombozi wetu.
He is the God of our victory.
Yeye ndiye Mungu wa ushindi wetu.
He is the God of our salvation.
Yeye ndiye Mungu wa wokovu wetu.
He will not allow us to Perish in the hands of evil men.
Hata turuhusu tuangamie katika mikono ya adui zetu.
He will not permit our enemies to triumph over us.
Hata ruhusu adui zetu kutushinda.
I tell you this for free.
Nakwambia hili tu kwa bure.
Like I always tell you, your enemies may seem so close to you.
Kama vile utua nakwambia, adui zako wanaweza kaa karibu nawe,
But I want to tell you this from this pulpit.
lakini nataka kukwambia hili kutoka kwa madhabahu hii.
No matter how close they are to you, they will never catch up with you.
Haijalishi vile wako karibu, hawatawahi kufikia.
They will never catch up with you.
Hawatawahi kufikia.
No matter how much they conspire against you, God will always give you deliverance.
Haijalishi wanakushutumu, Mungu atakupatia ukombozi.
God will always give you victory.
Mungu atakupatia ushindi.
God will always bring you success.
Mungu atakuletea ushindi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. God will surprise you.
Mungu atakushangaza.
Even now, I know you have surprises.
Hata kwa sasa najua watu wako na mshangao.
There are things that are happening in your life.
Kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa maisha yako na wewe tu uko katika hali ya mshangao.
And you're like, wow, what's this? I didn't expect it to be like this. Why do you think things are working the way they are working?
Sikutarajia hivi. Kwa nini unafikiria mambo yanafanyika jinsi yalivyo?
Because God is at work.
Kwa sababu Mungu yuko kazini.
Hallelujah.
Haleluya.
God is at work.
Mungu yuko kazini.
God is awake.
Mungu hajalala.
God is alive.
Mungu yuko hai.
He is not asleep.
Hajalala.
He doesn't slumber, the Bible says.
Huwa halali.
He who watches over Israel will watch over you 24/7.
Yule ambaye anaitizama Israeli pia nawe atakutizamia masaa 24.
You know, when they conspired against Daniel, they thought this is just a stranger.
Unajua wakati walimshutumu Danieli, walimuona tu kama mtu ambaye hajulikani.
Maybe they said this is just a foreigner.
Walisema tu huyu ni mtu mgeni, amekuja kuiba vitu vyetu, amekuja kuchukua nafasi zetu.
He has come to take our property. He has come to take our positions. But these were positions given by God.
Lakini hizi nafasi zilikuwa zimepeanwa na Mungu.
The Bible says if you keep the word of God, you will prosper wherever you go.
Biblia inasema ukipokea neno la Mungu utanawiri mahali ulipo.
These are the words of God to Joshua.
Haya ni maneno ya Mungu kwa Yoshua.
And these words are not exceptional to Joshua alone.
Haya maneno sio ya Joshua peke yake,
They are to every believer.
ni ya kila muumini.
Every believer of the word of God deserves success.
Kila anayeamini neno la Mungu anapaswa kuendelea.
Every believer of the word of God deserves prosperity.
Kila anayeamini neno la Mungu anapaswa kuendelea.
Every believer of the word of God deserves establishment.
Kila anayeamini neno la Mungu anapaswa kunawiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Even where our children are schooling,
Hata pahali watoto wetu wanasoma,
God surprised me.
unajua Mungu alimshangaza.
You know the way Joshua was behaving,
Unajua vile Joshua alikuwa tu na tabia zake.
he was not behaving like he would go to a serious school.
Hakuwa na tabia za mtu ambaye ataenda shule kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
He was not studying the way I expected him to study.
Hakuwa anasoma tu vile alitarajia asome.
Alikuwa tu ni mtu wa mchezo mchezo. But when the results were released,
Lakini wakati matokeo yalikuja,
we kept on checking,
walikaa tu wakiyatazama, lakini hakuna kitu ilikuwa inakuja.
but nothing was coming out. Then one day, his mother called me.
Na siku moja mama yake akampigia, mam akampigia na akamwambia
That is my wife. She called me and told me, guess what? Joshua has been called to a very serious school.
Joshua ameitwa shule ambayo ni kubwa sana.
For a moment, I thought she was joking.
Kwa muda kidogo akafikiria ni mchezo, lakini akaamini
But I believed. And I said, may God be praised.
na akasema Mungu apewe utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what category of school it is. I don't know. You know me, I don't follow these categories.
Hajui iko katika kitengo gani,
But it is a serious school.
lakini ni shule ambayo ni kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Then I said, that's it. God has done it.
Na akasema Mungu ameshatenda.
God surprised us.
Mungu aliwashangaza.
Amen.
Amen.
And we started preparing for his enrollment.
Na wakaanza kujitayarisha kumpeleka shuleni.
And as we speak, he is already in school.
Na kama anavyoongea wakati huu Joshua yuko shuleni.
He was among us the first ones to report to school.
Alikuwa katika wale wa kwanza kufika shuleni.
But for sure, it was a surprise to me.
Lakini kwake ilikuwa tu ni jambo la kushangaza.
God surprised me.
Mungu alimshangaza.
And when I remember this, I just tell God, God, you are faithful.
Na akikumbuka hili anasema tu Mungu ni mwaminifu.
If this is what grace can do,
Kama hivi ndivyo neema inaweza fanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you are God.
Basi wewe ni Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
And I believe even from there,
Na anaamini hata kutoka kuanzia hapo atapata max grade nzuri
he will get better grades. And he will join a serious university.
na ataingia chuo kikuu
And he will become a serious man.
na atakuwa tu mtu wa maana,
Because God is at work.
kwa sababu Mungu yuko kazini.
Maybe our enemies wanted to ashame us.
Labda adui zake walitaka kuwaaibisha,
But God put them to shame.
lakini Mungu akawaaibisha.
God put them to shame.
Mungu akawaaibisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is what God will do continuously.
Na hivyo ndivyo Mungu atafanya kila wakati.
You only need to shout out.
Unapaswa tu kutoa sauti.
Even where James is schooling today,
Hata mahali James yuko,
that was not the school that he was called in.
hiyo sio shule ambayo aliitwa.
He was called in another school which was not serious.
Alikuwa ameitwa kwa shule ambayo sio ya kutia bidii,
But by some phone calls,
lakini kupitia tu kwa simu
I was told to send the mother and to collect an admission letter.
akaambiwa atume mama yake akapate shule ya kumnakili shuleni, na akaingia kwa shule ambayo ni ya,
And he joined a serious school. And God is going to help him.
na Mungu atamsaidia
And he will come out with serious grades.
na atatoka tu na ushindi,
And we will continue celebrating victories after victories.
na tutaendelea kusherehekea ushindi kwa ushindi.
The prayer that we make for our children from this altar,
Yale maombi ambayo tunafanyia watoto wetu kwa haya madhabahu sio ya mchezo.
it is not a joke. We will not stop praying for our children.
Hatutaacha kuombea watoto wetu
And we will not stop sowing for them.
na hatutaacha kuwatolea mbegu.
In fact, remember this month to give an offering for your children.
Kumbuka huu mwezi kutoa mbegu kwa watoto wako.
Every month, remember to give an offering.
Kila mwezi kumbuka kutoa mbegu.
It may not be big, but that is a sign.
Inaweza kosa kuwa kubwa, lakini hiyo ni ishara.
A sign of committing your children to God.
Ishara ya kuweka watoto wako kwa Mungu.
A sign of dedicating your children to God.
Ishara ya kuwaweka kwa Mungu.
Where the enemy conspires to bring shame,
Mahali adui anapanga kuleta aibu,
God has a plan to give praise.
Mungu yuko na mpango wa kuleta ushindi.
God has a plan to bring glory home.
Mungu yuko na mpango wa kuleta ushindi nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when I went to school to take him there,
Hata wakati alienda kumpeleka shuleni,
I went and told them, I'm back again.
aliwaambia nimerudi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it is the same school that Emmanuel was.
Kwa maana ndiyo shule ambayo Emmanuel alikuwa.
I told them, I'm back.
Aliwaambia nimerudi tena.
Amen. Even when they were telling me, oh, you know, these ones are not accepted.
Amen.
Nawaambia wewe, utawacha mchezo wewe. You remember I was with you here in 2019. Then they were like, if this is Baba Emmanuel, I'm shut. I will not talk.
Kama huyu ndiye baba Emmanuel, nimenyamaza sitaongea.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
I was not sparing them.
Hakuwa anawapatia nafasi.
They were not as keen as they were that other time.
Hawakuwa tu waangalifu jinsi walivyokuwa wakati mwingine.
God gave us favor.
Mungu aliwapatia neema.
Hallelujah.
Haleluya.
And the boy is now in school.
Na kijana yuko shuleni.
I pray that God continue to protect him and to guide him.
Anaomba Mungu tu aendelee kumlinda na kumuongoza.
Hallelujah. I see our children becoming great and mighty in the land.
Anaona watoto wetu wakikuwa washindi na wakubwa katika huu mji.
The enemy may be planning otherwise,
Adui anaweza kuwa anapanga vingine,
but God has already spoken.
lakini Mungu ameshanena.
And God has not only spoken,
Na Mungu sio kunena tu amenena,
but has written as exhibit
lakini ameiandika kama ukumbusho ya kwamba watoto wetu
that our children will inherit and possess the gates of their enemies.
watarithi na watapata milango ya adui zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Where do you think the positions of those men who accused Daniel went to after they were cast and they were devoured by the lions?
Unafikiria zile nafasi za wale walikuwa wanafanya na Danieli zilienda wapi?
Those positions must have been taken by Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hizo nafasi huenda zilichukuliwa na Shadrach, Abednego na Meshaki.
Those positions must have been taken by the wives and the children of Daniel.
Hizo nafasi huenda zilichukuliwa na mke na watoto wa Danieli.
Because after that there was a decree.
Kwa sababu kutoka hapo kulikuwa na tangazo.
A decree by the same king,
Tangazo na yule tu mfalme
the King Darius.
King Dario.
The Bible says he gave a decree
Biblia inasema akatoa amri
that in every dominion
ya kwamba katika kila ufalme
of my kingdom, men should tremble
ya ufalme wake watu watetemeke
and fear the God or before the God of Daniel.
na wamuogope Mungu wa Danieli,
For he is the living God
kwa maana yeye ndiye Mungu anayeishi
and the steadfast forever,
na yeye ndiye anayeishi milele,
and his kingdom that which shall not be destroyed,
na ufalme wake hautaharibiwa,
and his dominion shall be even unto the end.
na ufalme wake utakuwa hadi mwisho.
And that should be the script. May your enemies hear the script.
Adui zako wasikie hilo neno.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
That our God is the one to be feared.
Ya kwamba Mungu wetu, ya kwamba ndiye wa kuogopewa.
When I left school, I came back.
Wakati alitoka shule alirudi
And I came and lay myself on this altar.
na akakuja akalala kwa hii madhabahu,
And I told God, God, I fear you.
na akamwambia Mungu, nakuogopa, nakuogopa.
I fear you. If this is what you can do,
Kama haya ndiyo unayoweza fanya, ninakuogopa, ninakuogopa.
I fear you. I fear you. And if I fear my God, my enemies shall fear him more.
Na kama anaogopa Mungu wake, adui zake watamuogopa zaidi, watatetemeka.
They must tremble. Your enemies will tremble.
Adui zako lazima watetemeke.
Those who have been causing division in your family begin to tremble now.
Wale ambao wamekuwa wakileta utengano kwa familia yako waanze kutetemeka.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
The other day I went home
Ila siku ingine alienda nyumbani na mtu akampigia na akamwambia kuja,
and somebody called me and told me, come, let me whisper you something.
wacha nikunong'onezee kitu.
The family of so-and-so, they are at war.
Familia ya huyu wako katika vita, ni mieleka tu.
They are fighting. Then when I remembered how their parents used to treat us, I said, God, I fear you.
Na wakati alipokumbuka vile wazazi wake walikuwa wanawabeba, na akamwambia Mungu, nakuogopa.
If this is what is happening to this family, of course I'm not happy about it,
Kama hivi ndivyo inavyotendeka kwa hii familia. Yeye hana furaha wakiwa hivyo, kwa sababu ni wakubwa wao.
because they are our kinsmen. But when I remember when their mother was alive, hey, it was terrible.
Lakini akikumbuka wakati mama yao alikuwa hai, ilikuwa tu vibaya.
But today, those who appeared weak
Lakini siku ya leo wale ambao walikuwa wanyonge
are becoming stronger by the day.
wanapata nguvu kila siku,
Just like David versus Saul.
kama vile Daudi na Sauli.
Our family is becoming stronger and stronger.
Familia zetu zinakuwa pata nguvu kila siku,
But their family is becoming weaker and weaker.
lakini familia zao zinapata tu unyonge kila siku.
They have already taken one another to the chief
Wameshapelekana kwa chifu
because of land.
kwa sababu ya shamba,
But our family has not gotten there.
lakini familia yao haijafika hapo na hawatafika hapo.
And we will never get there. Somebody say we will never get there.
Mtu aseme hatutafika hapo.
God will protect us.
Mungu atatulinda, Mungu atatutunza, Mungu atatuinua
God will keep us. God will uplift us and bless us into platforms which will cause our enemies to tremble.
na atuweke mahali pa juu, ili ambayo itafanya adui zetu watetemeke,
Those that will be alive, because not all will be alive.
wale ambao watakuwa hai, kwa sababu sio wote watakuwa hai, wengine watakufa,
Some will die, like the families of the men who accused Daniel.
kama vile familia za wanadamu. Wale ambao walimshutumu Danieli waliharibiwa.
They were destroyed. Daniel's enemies destroyed.
Maadui wa Danieli waliharibiwa.
I see this as a flashing headline.
Anaona tu hii kama ni,
I see it as a breaking news flashing.
anaona tu kama ni ujumbe wa hivi sasa
Daniel's enemies destroyed.
wa maadui wa Danieli kuharibiwa.
I see a flashing news headline
Anaona tu jumbe za hivi sasa
talking about the destruction of your enemies.
zikinenea kuharibiwa kwa adui zako.
Only keep yourself locked to God.
Wewe jiweke tu karibu na Mungu.
Keep yourself locked unto God.
Jiweke tu karibu na Mungu.
Even when they threaten to cast you down,
Hata wakikutishia kukuangusha,
keep your faith alive.
weka tu imani yako ikiwa hai.
Even when they literally throw you in,
Hata wakikurusha chini, weka imani yako ikiwa hai.
keep your faith alive. Don't be afraid.
Usiogope,
Don't be shaken.
usitetemeke,
Don't resist.
usipingane na wao.
I know sometimes we will resist.
Najua wakati mwingine tutajitetea,
But the Bible does not talk about Daniel resisting.
lakini Biblia haineni Danieli akijitetea.
When they said, Daniel, come here.
Wakati walisema Danieli njoo hapa, tunataka tukurushe katika tundu la simba.
We want to cast you into the den of lions. I don't know whether Daniel resisted.
Sijui kama Danieli alijitetea.
I don't know whether he fought them.
Sijui alifikiria aje.
I don't know whether he punched them.
Sijui kama aliwapiga.
But the Bible says he was cast.
Lakini Biblia inasema alirushwa.
And when they cast him, he didn't go there alone.
Na wakati walipomrusha, hakuenda pale peke yake.
God sent an angel.
Mungu alituma malaika.
May God send an angel with you.
Na Mungu akakutuma na malaika.
May God send an angel with your children.
Na Mungu akatuma malaika na watoto wako.
May God send an angel in your school.
Mungu akatuma malaika kwa shule yako.
May God send an angel in your business.
Mungu atume malaika kwa biashara yako.
May God send an angel in your job.
Mungu atume malaika kazini mwako.
May God send an angel in your marketplace.
Mungu atume malaika kwa soko yenu.
May God send an angel wherever you are, so that the angel can deliver you from the mouths of the lions which they are casting you in the midst.
Mungu atume malaika pahali ulipo. Ndio huyo malaika akakukomboe kutoka kwa midomo ya simba ile ambayo wanakurusha ndani.
I want to tell you, lions have no appetite for you.
Nataka kukwambia, simba hawana hamu yako.
The lions have appetite for your enemies and their wives and their children.
Simba wako na hamu ya kurarua adui zako na mabibi zao na watoto wao.
Hallelujah.
Haleluya.
So be strong, child of God.
Kwa hivyo kuwa na nguvu, mwana wa mtoto wa Mungu.
Be confident as you face this day. Be confident as you face this year.
Kuwa na ujasiri ukiendelea na huu mwaka.
I will always tell you this is our year of territorial expansion.
Atakuwa anakuambia huu ni mwaka wetu wa kupanuliwa.
And expansion, we are going to expand.
Na kupanuliwa tutapanuliwa kwa jina la Yesu.
Yes, in the name of Jesus. This will be a year of buying the things that we don't have.
Huu utakuwa mwaka wa kununua zile vitu ambazo hauna.
This will be our year of acquiring the things that we don't have.
Huu utakuwa mwaka wa kupata zile vitu ambazo hatuna kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we are going to buy things that we don't have.
Tutanunua zile vitu ambazo hatuna.
We are going to acquire them.
Tutazipata.
We are going to possess.
Tutazipata.
Even some things that we cannot afford, we will possess them.
Hata zile vitu ambazo hatuwezi afford tutazipata.
Somebody say, I will possess.
Mtu aseme nitazipata.
I will possess lands.
Nitapata mashamba.
I will possess houses.
Nitapata manyumba.
I will possess territories. I will possess cars.
Nitapata gari.
I will possess businesses.
Nitapata biashara.
I will possess. I will possess.
Nitapata. Nitapata.
In the name of Jesus, you will possess what you confess.
Kwa jina la Yesu. Utapata kile ambacho unakiri.
I will possess good health.
Nitapata afya njema.
I will possess peace.
Nitapata amani.
I will possess everything that comes that is required for life.
Nitapata kile ambacho kinahitajika kwa maisha.
Anything that is giving you peaceless nights
Kile ambacho akikupatia amani
will disappear from your territory.
kitatoka katika anga yako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. The instruments that we have today is just but a shadow.
Zile vyombo ambavyo tuko navyo siku ya leo ni kivuli tu.
It is just but a shadow of what is coming.
Ni kivuli tu kwa zile ambazo zinakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
This space will just be the altar alone.
Hii nafasi itakuwa madhabahu peke yake.
Because when we bring a drum set, it will take more space here.
Kwa sababu wakati tutaleta drum itachukua nafasi kubwa.
If we bring more bass speakers, they will take more space.
Tukileta speaker zaidi zitachukua nafasi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
So we must expand.
Kwa hivyo lazima tupanuke.
We must prepare to serve bigger population.
Lazima tujiandae kutumikia watu wengi.
We must prepare to serve a bigger congregation.
Lazima tujiandae kutumikia kikundi kikubwa.
You must practice to program to a bigger crowd.
Lazima uanze kufanya kuongoza kundi kubwa.
Others who are seated here, you must program yourself
Wale ambao wameketi, lazima uanze kujiandaa
to stand before a crowd, praise and Worship team, you must begin to praise and worship like you are leading thousands.
kusimama kwa kongamano, Waimbaji, lazima muanze kuimba kama mnaongoza watu maelfu.
Don't lead like you are leading hundreds.
Usiongoze kama unaongoza tu 100.
David, don't play a keyboard like you are playing to 100.
David, usicheze keyboard kama unachezea 100.
I want you to upgrade your system.
Inua kiwango.
I want you to upgrade your standards.
Inua kiwango.
Everybody who stands here, you must prepare, because the enemies are falling and we are rising up.
Kila mmoja anayesimama kwa hii madhabahu lazima ujiandae, kwa sababu adui wanaanguka nasi tunainuka.
The enemies are going down, but we are coming up.
Adui wanashuka chini nasi tunatoka.
The Bible says the king gave command
Biblia inasema mfalme akatoa amri
for David to be taken up.
ya Danieli akatolewe,
For David to be taken up.
Daudi akatolewe,
Not David, but Daniel.
Danieli akatolewe.
And when Daniel was taken up,
Na wakati Danieli alitolewa,
he was promoted and his God was glorified.
akainuliwa na Mungu wake akatukuzwa.
And those who were presidents
Na wale ambao walikuwa mawaziri
and princes, na maliwali, they were cast down.
na maliwali walitupwa kwa tundu la simba.
So while God is lifting you up,
Kwa hivyo Mungu wakati anakuinua,
others will be brought down.
wengine watakuwa wanawekwa chini kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. Remember the words of Anna, that God lifts
Kumbuka maneno ya Hana ya kwamba Mungu huwa anainua na Mungu huwa anaweka chini,
and God brings down. That God gives life and God kills.
ya kwamba Mungu anapeana uhai na Mungu anaua,
That God promotes and God demotes.
ya kwamba Mungu anainua na Mungu anashusha.
Your portion shall be going up,
Nafasi yako itakuwa ni kuinuliwa kwenda juu
going up, until you get to where you belong.
hadi ufike pahali pako.
And I know today where a believer belongs is above only.
Na ninajua siku ya leo kila muumini pahali pake ni juu peke yake.
You must desire to get to where you belong.
Lazima utamani kufika mahali pako.
Where you belong is above only.
Mahali kwako ni juu tu.
Somebody say, my position is above only.
Mtu aseme nafasi yangu ni juu peke yake.
My position is the head and not the tail.
Nafasi yangu ni kuwa kichwa bali si mkia.
My position is to lend and not to borrow.
Nafasi yangu ni kukopesha bali si kukopa.
My position is blessing and not a curse.
Nafasi yangu ni baraka bali si laana.
My position is richness and not poverty.
Nafasi yangu ni utajiri bali si umaskini.
And that is all I wish for you.
Na hii ndio tu nakutakia.
Your children shall be above only.
Watoto wako watakuwa juu pekee.
Your children shall be above only.
Watoto wako watakuwa juu pekee.
Every result that were delayed shall be released in the name of Jesus.
Kila matokeo ambayo yamecheleweshwa yataachiliwa kwa jina la Yesu.
I see good results coming your way.
Naona matokeo mema yakija kwako,
The devil was holding some results,
yale ambayo yalikuwa yamekamatwa,
but today he has no option but to release them.
lakini siku ya leo hana nafasi, bali ni kuyaachilia.
When you read Daniel chapter 10, you see Daniel praying for over 21 days,
Ukisoma Danieli 10, unamwona Danieli akiomba zaidi ya siku 21, kama sisi tu, kama vile tu tumekuwa tukiomba kutoka tarehe 5 hadi siku ya leo, siku 21 za kufunga na kuomba, za kujinyima
just like us, just like we were praying from the 5th to today, 21 days of fasting and prayer, of denying ourselves the leisure of our lives.
furaha tu ya maisha yetu.
And the Bible says, one day, on the 21st day, between 21st and the 24th day, Daniel heard a voice.
Na Biblia inasema siku moja, siku ya 21, kati ya 21 na 24, Danieli akasikia sauti,
And the voice was the voice of an angel.
na hiyo sauti ilikuwa sauti ya malaika,
And the angel was breaking news.
na malaika alikuwa analeta habari.
I hear a voice.
Anasikia sauti, nasikia sauti ikileta habari njema.
I hear a voice breaking some news. Hallelujah.
Haleluya!
I hear a voice.
Nasikia sauti, nasikia sauti ikileta habari.
I hear a voice breaking some news. The Bible says
Biblia inasema Danieli akasikia sauti ikileta habari, na hizi ndizo habari
heard a voice bringing news. And these were the news that on the first day, on the very first day, you set yourself to pray, your answers were released.
ya kwamba siku ya kwanza, kwa ile siku ya kwanza ulijiweka tu kwa maombi, jawabu zako ziliachiliwa.
But the Prince of Persia, the Prince of Persia has been battling with me.
Lakini tu mfalme wa huyo mfalme amekuwa tu akinipiga vita.
That was the voice of an angel, angel of God, which was sent on the first day when Daniel started prayer and fasting
Hiyo ndio ilikuwa sauti ya malaika, malaika wa Mungu, yule ambaye alikuwa ametumwa kwa siku ya kwanza. Wakati Danieli alianza maombi ya kufunga na kuomba
without setting any food in his mouth and any wine in his mouth,
bila kuweka chakula chochote kwa kinywa chake na kinywaji chochote kwa mdomo kwa kinywa chake,
the heavens spoke and released what he was seeking.
mbingu zikanena na zikaachilia kile ambacho alikuwa anatafuta.
But the Prince of Persia was wrestling with the angel, the angel bringing news, the angel bringing the interpretation of the vision and more visions.
Lakini huyo mfalme wa Persia alikuwa anapigana na malaika, malaika anayeleta habari, malaika anayeleta habari za ufunuo na maufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible records that angel, was it Angel Michael, was sent from heaven as backup to come and help the angel of Daniel so that he can release the results which we are expected.
Na Biblia inasema huyo malaika Michael alikuwa ametumwa kutoka mbinguni kama wa kusimama naye, akuja asaidie malaika wa Danieli ndiye akaweze kuachilia matokeo yaliyokuwa yanatarajiwa.
Today is my declaration that Angel Michael has been released on the 21st day of our prayer and fasting.
Siku ya leo anakutangazia huyo malaika Mikaeli ameachiliwa kwa siku ya 21 ya maombi yetu ya kufunga.
The angel Michael has been released to come and help and defeat the Prince of Persia.
Malaika Mikaeli ameachiliwa akuja asaidie na kushinda mfalme wa Persia.
I see the Prince of Embakasi losing it.
Anaona mfalme wa Embakasi akishindwa, mfalme wa Embakasi akishindwa, malaika wa Nairobi akishindwa, malaika wa Utawala akishindwa,
I see the Prince of Embakasi East losing it. I see the Prince of Nairobi losing it. I see the Prince of Utawala losing it. I see the Prince of Muradi losing it.
malaika wa Muradi akishindwa,
Because a greater angel, a greater angel has been released from heaven in the mighty name of Jesus.
kwa sababu malaika mkuu ameachiliwa kutoka mbinguni kwa jina la Yesu.
Every good results which were delayed, I see them coming through.
Kila matokeo mema yale ambayo yamekamatwa yanaenda kutokea, yanaenda kutokea.
I see them coming through. Every approval that has been delayed for 21 days, I see them coming through in the mighty name of Jesus.
Kila kuwakilishwa kule ambao kumecheleweshwa kwa siku 21 kunaenda kuachiliwa kwa jina la Yesu.
Receive your results.
Pokea matokeo yako,
And they are good results, because the angel bigger
na ni matokeo mema, kwa sababu malaika Mikaeli
than the previous angel
kushinda huyo malaika wa awali ametumwa kwa jina la Yesu.
has been sent. In the name of the Lord. Worry not, child of God, because your prayer have been answered.
Usijali mtoto wa Mungu, kwa sababu maombi yako yamejibiwa.
Your prayer were answered the first day.
Maombi yako yalijibiwa tu siku ya kwanza.
Yesterday, he was giving me a testimony.
Jana alikuwa anampatia ushuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
That somebody who had vowed never to call him,
Ya kwamba mtu ambaye alikuwa amesema hatawahi mpigia simu,
somebody who had gone to an extent of blocking his lines,
mtu ambaye alikuwa ameenda hadi akafunga laini yake,
has been calling relentlessly.
amekuwa akimpigia tu mfululizo.
That is a big testimony.
Huo ni ushuhuda.
That is a big testimony.
Huo ni ushuhuda mkubwa.
Somebody who had blocked you and vowed never to call you, I see them calling you again.
Mtu ambaye alikuwa amekublock na akasema hatawahi kuongelesha, naona wakikupigia tena, naona tu wakikuondoa kwa blockage, naona wakikutumia habari njema, naona wakikutumia jumbe,
I see them unblocking you. I see them sending good news. I see them sending messages. I see them communicating with you.
naona wakizungumza nawe.
Somebody who had vowed never to help you, I see them helping you.
Wale watu ambao walikuwa wamekiri hawatawahi kusaidia, naona wakikusaidia, naona wakikusaidia tena kwa jina la Yesu.
I see them helping you again in the mighty name of Jesus. Begin to open your lines to receive those phone calls.
Anza kufungua maisha yako, kupokea hizo simu, fungua laini zako kupokea hizo jumbe, fungua simu yako kupokea hizo jumbe ndogo,
Open your lines to receive those texts. Open your social media to receive those short messages. Open your social media platforms to receive those news and communications.
fungua WhatsApp zako kupokea hizo habari
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hear good news.
Nasikia tu habari njema.
I hear a voice and a sound of good news.
Nasikia sauti ya habari njema.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Bwana wa mabwana.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I hear shouts of joy.
Nasikia tu sauti za furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody thought that you wouldn't make it.
Mtu alifikiria ya kwamba hautaweza.
God is going to surprise them.
Mungu atawashangaza.
God is going to surprise them.
Mungu atawashangaza.
Yes. I see you breaking through. Hallelujah.
Haleluya.
You know, when the king went to the mouth of the den of lions
Unajua wakati mfalme alienda katika mlango wa tundu la simba
and he called unto Daniel,
na akaitana Danieli,
maybe he thought, maybe he was expecting a dead answer.
labda alitarajia jawabu ambalo limekufa,
But Daniel answered from the den,
lakini Danieli aliitika akiwa katika tundu.
O king, live forever.
Ewe mfalme, ishi milele.
My God send his angel, and he shut the mouths of these lions, that they were not able to hurt you.
Mungu wangu alituma malaika wake na akafumba vinywa vya simba ya kwamba wangeweza kuniumiza.
Those lions will not be able to hurt you.
Hao simba hawataweza kukuumiza.
Hata kama wametuma ile uchawi na waka na moto,
Oh yes.
it will not be able to hurt you.
Haitakuumiza.
Even if they are wamepuliza ile ya kupuliza, it will not touch you.
Haitakufikia.
In fact, I evaporated in the name of Jesus. Any missile that was launched against you, I shoot it down in the name of Jesus.
Yes.
Anything that was said to bring shame, I silence it in the name of Jesus. Any petition that was signed, any decree that was passed, I stand here as the man of God to annul it in the name of Jesus.
Yes.
Every unrighteous decree, I annul it right now in the name of Jesus.
Yes.
Every unrighteous decree and declaration, the Bible says it shall be annulled.
Yes.
I annul it now in the name of Jesus. I annul it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Where they expected that you are dead, they will be shocked because you are sound alive, just like Daniel. Just like Daniel. The same ropes which were used to drop you down will be the same ropes that will be thrown, that you'll be removed out of that den in the name of Jesus. Even one time, Jeremiah was cast into a pit full of mire, full of mud. But one day, the king gave a command that Jeremiah must be pulled out of that pit in Jesus' name. And ropes were joined together and cast to where he was, so that he can hold onto them. For the same guys who dropped him down to pull him up in the name of Jesus. Those who have been used by the devil to fight you, those who have been used by the devil to accuse you wrongly and falsely, will be the same people the king will order to bring you out of that pit in the mighty name of Jesus.
Yes.
Oh, Majesty, Eternal Father, then the heavens were created by your name, Majesty, Eternal Father, the author of my salvation, my hiding place. I will exalt you, Lord, King Jesus. There is none like you. There is no one else like you. We will exalt you, Lord, King Jesus. There is none like you. There is no one else like you. The same way God was exalted during the time of Daniel, He will be exalted in your case in the name of Jesus. He will be exalted. He will be exalted. Eternal Father, the heavens and the earth were created by your name, Majesty, Eternal Father, the heavens and the earth are created by your name, Majesty, Eternal Father, the author of my salvation, my hiding place. We will exalt you, Lord, King Jesus. There is none like you. There is no one else like you. We will exalt you, Lord, King Jesus. There is none like you. There is no one else like you. Hey. Thank you, Jesus. I see the princes falling. I see principalities falling in the name of Jesus. I see rulers of darkness of the present time falling. I see powers falling in the name of Jesus. I see spiritual wickednesses falling. Those religious demons are coming down in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless you. We give you praise, honor, and glory because you're God. There's no like you, God. In Jesus' mighty name. You're here, you're saying there's a situation. I'm seeking divine intervention.
Uko hapa unasema uko katika hali unataka Mungu aingilie.
Just raise up your hand to heaven.
Inua tu mkono mbinguni.
Every eye closed and every head bowed.
Kila jicho likiwa limefungwa na kichwa kikiwa kimeinamishwa.
If you have a special need, you say, this one has been stubborn in my life.
Kama tu uko na ombi lako unasema hili limekuwa likinisumbua.
Just like the Prince of Persia.
Kama vile tu mfalme wa Persia.
Whatever it is, is bowing down. It is being defeated today.
Kinashindwa siku ya leo kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, I pray for those raised hands.
Bwana, naombea hao mikono iko juu.
Lord, I don't know what their needs are,
Bwana, sijui hitaji lao ni gani, lakini Yesu unalijua.
but you know better. Therefore, I commit them into your able hands and pray that you send an angel, the angel of the Lord, the angel that you sent to Daniel at the den of lions.
Ninawakabidhi tu mbele ya mikono yako yenye uwezo, na ninaomba tu utume malaika, utume malaika wa Mungu, yule malaika uliyetumia Danieli katika tundu la simba.
Father, may you send that angel right now in every den that they are.
Bwana, mtume siku ya leo katika kila tundu ambalo wako,
May the mouths of those lions be shut today,
na midomo ya hao simba ikafungwe,
such that the lions will not be able to hurt your people.
bali hao simba wasiwadhuru.
In the name of Jesus Christ, you send a super angel
Kwa jina la Yesu. Ulituma malaika wa kipekee
to wrestle with the kings of Persia, so that the angel of Daniel can bring news.
akapigana na malaika wa Persia, ndio malaika wa Danieli akapeleke ujumbe.
May Angel Michael be released today.
Malaika Mikaeli akaachiliwa siku ya leo.
May a senior angel be released to fight every battle that has been ongoing in the spiritual realms, and that the battle be won in favor of your people.
Malaika mkuu akaachiliwe akapigane kila vita ile ambayo imekuwa ikiendelea katika ulimwengu wa kiroho, na hizo vita zikashindwa katika nini ya watu wako.
Let every battle that has been ongoing be won in favor of the angel of your people.
Kila vita ile ambayo imekuwa imekuwa vikashindwe kwa neema ya malaika wa watu wako, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. The same way the battle
Kama vile tu hizo vita
with the kings of Persia were won in favor of Daniel, I pray today that every battle
na wafalme wa Persia zilishindwa tu kwa neema ya Daniel. Naomba siku ya leo ya kwamba kila vita
which is ongoing in the heavenly places
zile ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa mbingu
be won in favor of your people.
zikashindwa kwa neema ya watu wako,
Let it be won in favor of your people.
zikashindwa kwa neema ya watu wako, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I pray so believing and giving thanks because you have heard me and you have answered.
Naona tu na kupeana ushindi kwa sababu wewe ni Mungu na uko na umeshajibu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, may everyone say